Danieli walitekwa mateka. Nataka uangalie Danieli, hebu nikupea hadithi kidogo. Danieli walitekwa mateka mwaka wa 605 BC. BC means before Christ. Walipotekwa mateka, the first captivity ya Babylon ilikuwa hivi: Nebukadnezar alibesiege Jerusalem na Juda, akachukua the handsome men na beautiful, beautiful ladies akawapeleka Babyloni. Grupu ya kwanza ilikuwa ya handsome men. Danieli alikuwa kwa hiyo grupu, wakiwa na Sadraki, wakiwa na Meshaki na wakiwa na Abednego. Walienda kwa grupu ya kwanza. Walipoenda kwa grupu ya kwanza, kulikuwa na msimamizi wa ikulu ya Nebukadneza. Akaambiwa na Nebukadneza, fanya jambo moja, nataka uangalie Waibrania, Waibrania wale unaona wako sawa, akili yao ni timamu, people who are sharp, people who can implement my vision in this kingdom, uniletee niwalishe kwa miaka 3. Yeah. Niwalishe kwa miaka 3. Yule nitaona ananipendeza niweze kumweka akiwa karibu na mimi. Chapter 1 inaongea kile kilitendeka. Angalia chapter 1 ya Daniel. Chapter 1 ya Danieli inaongea kile kilitendeka. Yule chief official, nataka kupea hadithi hadi chapter 6 nihubiri. Yule chief official akaita Danieli, akaita Sadraki na Meshaki na Abednego. Biblia inasema hivi, akaita chief official akamwambia, niletee Waibrania wachache na wa nyumba yangu, the descendant of my family, niwaweke miaka 3 wakila chakula ya mfalme, wakinywa divai ya mfalme. Mungu wa Danieli, Danieli akaja akasema, oh my God, hata kama niko Babylon, hey, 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 haleluya, haleluya. Danieli akasema hata kama niko Babyloni, hey, hey, hata kama niko Babyloni, sitaimba wimbo wa Babyloni, nitaimba wimbo wa Zayuni, nitaimba wimbo wa Zayuni, hata kama niko Babyloni. Ambia mwenzako, hata kama uko Babyloni, usikubali kuimba wimbo wa Babyloni. Danieli akasema haiwezekani, hata kama tulitekwa mateka, ninajua Mungu wetu wako, ninajua Mungu wetu anaishi, na ninajua Mungu wetu atatukomboa siku moja. Ninajua Mungu wetu, na sitazinajisi, sitachafua jina la Mungu wangu na chakula ya mfalme na chakula ya Babyloni. Nitasimamia Mungu wangu, kama nikufa nikufe, kama ni kuangamia niangamie, lakini nitatetea Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Danieli akaamua, akasema kuanzia siku ya leo, akaita huo mkubwa akamwambia, sikiza mkubwa, mimi ninakuomba kwa unyenyekevu mwingi, sitakula chakula na divai ya mfalme Nebukadneza. Ofisi ya Biblia inasema na Danieli akapata kibali mbele ya huo mkubwa, akamwambia unaweka maisha yangu katika hatari. Kuna kitu kimoja nataka tujadiliane. Danieli akamwambia, sikiza, wapee chakula na uwapee nyama, lakini mimi na Sadraki na Meshaki na Abednego na hatutainamia huo Mungu wa Babyloni. Nataka utupee kunde ya shaba tumalize siku 10. Ukiona hatubadiliki, ukiona hakuna kitu kinatendeka, basi tutaingia kwa hiyo chakula. Biblia inasema neema ya Mungu kwa uaminifu wa Danieli ilikuwa ndani ya Danieli, ilikuwa ndani ya Sadraki, ilikuwa ndani ya Meshaki na Abednego. Baada ya siku 10 walipotokea, yule mkubwa akasema, hawa wanaonekana wakiwa wazuri kuliko wala wanakula nyama, kuliko wala wanakunywa divai ya mfalme, kwa sababu walisimamia Mungu wao na hawakutaka Mungu wao aibike, naye Mungu hakuwaibisha. Ngoja nikwambie, Biblia inasema walipoenda baada ya miaka 3 wakajipeleka mbele ya mfalme. Mfalme alisimama akasema, nimependezwa na Danieli. Haleluya, nimependezwa na Danieli. Danieli ndiye alipata kibali hapo, sijui ni wapi, na hata Shadraka, Meshaki na Abednego. Naye Danieli alipopata kibali, Danieli alipopata kibali akaambia mfalme, kwa sababu nimepata kibali mbele yako, hii maombi sikuwa ninaomba peke yangu, hili jambo sikuwa nalo peke yangu, nilikuwa na ndugu wangu watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Ukiniweka kwa kiti cha juu, hata waangalie hapa chini kidogo, usiwasahau. Kupitia maombi ya Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakapata kibali. Nebukadneza chapter 2 akaota ndoto, akaita waganga, wachawi, wasomi, akasema kama hamtatafsiri mtakatwa vichwa. Danieli akasikia ikisema, akaenda kwa mfalme akamwambia, akatuma mkubwa kama mmoja akamwambia, tafadhali anaambia mfalme asichoke na hiyo, wacha ni tafsiri na asikate watu vichwa. Halo, Danieli akatafsiri. Ukisoma utaona kuna kimuntu kimechorwa, kichwa iko na mikono, iko na tumbo, iko na miguu na iko inaitwaje? Ni fiti. Akaelezea ni nini. Ya mwisho akamwambia kuna ufalme utakuja na huo ufalme utateka dunia yote, na wakati ufalme utateka dunia yote, hapo ndio kutakuwa na njia ya Mwokozi kuzaliwa, maana ile itateka ufalme wote ilikuwa ni Romans. Sasa akaanza akaeleza, Nebukadneza akasema, ni wapi tutapata mtu kama huyu? Biblia inasema akakuuzwa katika Babiloni yote kwa sababu ya kujiweka kando, asijitie unajisi, akakaa kwa maombi, akakuuzwa katika Babiloni yote. Chapter 3. Nimemaliza chapter 2. Chapter 3, majaribu ikaja. Sijui wakati huo Danieli alikuwa wapi, maana hatajwi kwa haya majaribu tunaona wa chapter 3. Nebukadneza akainua sanamu ya dhahabu. Hiyo ni Nebukadneza aliinua sanamu ya dhahabu na akaweka muhuri, akasema ni lazima iabudiwe. Hapo ndio tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego wanastakiwa, wanaambiwa kama hamtainamia mutatupwa katika inaitwa blazing furnace, ama moto uwakao mara saba kuliko kawaida. Tunaona Mungu akiwapigania, wakatupwa katikati ya moto na hawakuchomeka. Maikĩrie Danieli irima rĩa mĩrũthi, ona Sadiraki magĩikio mwaki-inĩ, wamarutire kuo na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera. Nimemaliza chapter 3. Chapter 4, hapo ndio tunaenda kuona the head of Nebuchadnezzar. Danieli anaendelea kuinuliwa. Nebukadneza akaingiwa na kiburi. God is pride. Mungu huchukia mtu aliye na kiburi. Nataka unisikize. Nebukadneza alipojenga Babylon, akajenga mnara kubwa, akaketi kwa kiti, Akauliza swali, alisema hivi, ni nani kama Nebukadneza ambaye hakuna hata Mungu angeweza badilisha ufalme wangu? Unaona hiyo maneno? Hapo ndio kiburi kilianza. Kusema hiyo maneno akaota ndoto. Halo? Halo? Na hiyo ndoto aliota ndio ilikuwa mwisho wake. Danieli akatafsiri akamwambia, kulingana na kiburi kile uko nacho, utakuwa mnyama wa mwitu miaka mingapi? 7. Biblia inasema 7 times akawa mnyama. 7 times. Na kutoka hapo hakurudi kwa kiti. Aliyechukua nafasi yake ni mtoto wake alikuwa anaitwa Belshaza. Tuko chapter gani? Tuko chapter gani sasa? Tuko chapter 4. Chapter 5 ndio tunaenda sasa. Ili niingie kwa chapter 6. Belshaza naye alifanya ujinga na upumbavu. Wakati Nebukadneza aliharibu Yerusalemu, alibomoa hekalu la Yerusalemu, alichukua vikombe vilivyotumika kupeana meza ya Bwana kutoka Yerusalemu, akaja navyo Babiloni, akaviweka kwa Mungu wao, hakuvigusa. Mtoto wake Belshaza akiwa na karamu, akiwa na sherehe, akatumana kwa ile nyumba ya Mungu yao, akasema vikombe vile vya Mungu wa Israeli. Sikiza ile jina alitumia, vikombe vile vya Mungu wa Israeli, hivyo ndivyo vitakunywa pombe, vitakunywa divai na wageni wangu. Tayari sherehe ikaendelea. Sherehe ikafanya nini? Ikaendelea. Walikuwa sijui wanatumia kamwangaza gani. Wakati wa disco ya usiku kukawa na giza, lakini kuna kamwangaza kidogo kamebaki ili watu wasigongane wakiimba. Mfalme akiwa ameangalia akaona kamkono nusu kameingia kwa ukuta mbele yake, kakaandika menemene tekeli peresi. Halo? Halo? Belshaza akaingiwa na hofu, akaanza kusema atakaye tafsiri ndoto hatavikwa mavazi ya ufalme. Danieli akaitwa, alijulikana ni wa kutafsiri ndoto, akaja. Ni imagine nashangaa na Danieli, alikuwa anawaambia ukweli. Danieli akamwambia, oh, hii pekee Tekeli inasema ufalme wako umeisha na your days, siku zako zimehesabiwa. Na akaambiwa Peresi inasema umesukura na watu wengine. That is what happened. Umeelewa hadi hapo? Danieli sura ya 6 chapter 6 verse 1. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, naye na wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali kwa kuwa roho bora, excellent spirit ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote, akapewa ndiye sasa head of Wambora. Sasa Wambora si anasimamia all the governors. Danieli akainuliwa sasa kwa sababu the excellent spirit, roho bora ilikuwa ndani yake. Alipoinuliwa basi mawaziri na maamuri wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Halo?
Kwa maana tungeweza pata serikali kama hiyo tutatajirika. Kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Yeah. They knew where the heart of Daniel was. Wamejaribu kwa anti-corruption, wakakuta Danieli ni excellence. Wakajaribu kwa KRA, wakakuta Danieli ni excellence. Wakajaribu mbinu zote, pale watasusa Danieli, pale wataondoa Danieli, wanauliza swali, mtu atoke nchi ya Juda, mtu atoke Palestini, alafu aje hapa atawale Babiloni? Haiwezekani. Nimesema ukiwa na Mungu Babiloni utainuliwa. Haijalishi mahala umetoka, ukiwa na Jehova hata Isiolo utainuliwa. Hata kama watasema si kaunti yenu, Yesu akikupendelea, hata hii kaunti utapata kibali. Hatuwezi tukapata sababu. Huo Mungu alikuwa na roho wake. Huo Mungu alikuwa na excellent spirit ambaye you cannot get anything to accuse Daniel. Wakaita mkutano, wakasema tumejaribu, tumetuma KRA, tumetuma anti-corruption kwake, tumeenda kila mara, tumeshindwa. Wakasema kuna kitu ninajua, hamwezi mkapata makosa ya Danieli unless muyalinganishe na Mungu wake, maana Danieli anapenda Mungu kwa roho yake yote. Mkiweka sheria ile itamfunga asione Mungu wake, hiyo mtamweza. Lakini hata sheria ilipowekwa, Danieli hakukaa na Mungu wake, aliendelea kusimama na Jehova, aliendelea kusimama na Jehova. Batiebo, uko wapi leo? Uko wapi leo? Hatuwezi tukapata sababu ya kumstaki Danieli unless kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa excellence spirit, roho iliyo bora. Na wakapanga tuendelee. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani, councillors na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Let me tell you, haijalishi njama ile watapanga, Jehova unayesimama naye hata kubali waibike. Ndio niliwaambia huwezi ukasimama na Mungu waibike. Wakamwambia tutengeneze sheria, atakainamia Mungu mwingine kwa mwezi mmoja. Hiyo ilipinya Danieli, ilipinya Danieli. Sikiza vile kuliendelea. Mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo awali. That rule, hiyo sheria haikubadilisha Danieli kutafuta Mungu wake. Hiyo sheria haikubadilisha Danieli kupigia Mungu wake magoti. Let me tell you, kulingana na Mkubwa angeweka muhuri, haingebadilishwa. Wakati Danieli alijua sheria imewekwa ya kumdisconnect na Mungu wake, akasema haiwezekani. Biblia inasema kila siku anaenda anafungua madirisha ikiangalia Yerusalemu, anaenda morning devotion, anaenda lunch hour na anamalizia jioni. Let me tell you, kuna watu hapa tayari wamefungwa. Ni kwa sababu gani? Biashara yako imewekwa sheria, usiondokee upate nafasi ya kutafuta Mungu, unajimaliza wewe mwenyewe. Biblia inasema wakati sheria iliwekwa, Danieli asubuhi anaenda akashukuru Mungu, na kushukuru kwa kazi umenipea, na kushukuru kwa sababu ya maadui, maana ninajua ulijua wakipanga njama na utatibua njama yao, kama vile ulishindania Sadraki, Meshaki na Abednego, hawakuangamia katika tanuru la moto. Ninajua hata nitupa wa basi mstari wa 11, basi watu hao wakakusanyika pamoja wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Ninatangaza siku ya leo, ile sheria imewekwa na roho ya Wajemi na Wamedi juu ya maisha yako, kama ya Danieli ikabadilika, hata yako wacha ibadilike siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I know God can amend the constitution, ile Kenya iwezi kabadilisha. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye pamoja mmoja wa wana wa wale walioheshimiwa na Juda, akujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya, na ndiye alikuwa anapenda Danieli, alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akastaajabisha kumuokoa hata jua likachwa. Dario aliona the excellent spirit in the life of Daniel, na akaona hii sheria ilipokuja, akauliza nitafanya nini niokoe Danieli? Kutoka asubuhi hadi jioni akifikiria. Biblia inasema watu, ambia mwenzako chungana na watu. Ambia mwenzako chungana na watu, watakumaliza. Watu wakakusanyika wakaenda kwake wakasema hivi. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Alikuwa na roho nzuri na Danieli. Dario hakuwa anataka Danieli angamizwe, maana wakati alitupwa kwa tundu la simba alimwambia Danieli ni kwa sababu ya sheria. Ya sheria. Unajua askari aliniambia hawafungangi mtu bila sheria. Wanakusomea sheria ya kufanya nini? Ya kukufunga. Yule Mungu wako unayemtumikia. Kwa hivyo hata Dario alijua Danieli anamcha Mungu wa kweli, lakini akafungwa na nini? Na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia yule Mungu unayemtumikia pengine atakuokoa, mimi sifanyi nini? Sijui. Biblia inasema Dario akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akula chakula usiku huo, kwa sababu mcha Mungu Hako kwa tundu la simba, hakunywa divai hiyo siku, kwa sababu mcha Mungu hako kwa tundu la simba. Hakuletewa binada, hata vijakazi, hata wake wake aliwaweka kando. Biblia inasema akakesha na akafunga usiku akiuliza kutakucha lini. Alikuwa na imani Danieli ako na Mungu wake, anauliza kutakucha lini. Ninatangaza siku ya leo, yule mfalme, yule kiongozi, yule mtu anashikilia kilicho chako, yule mtu anashikilia kilifanya mkono hivi, sema yule anayeshikilia kilicho changu hatapata amani siku ya leo, atakosa amani, atapata usingizi usiku wa leo, atiachilie kwa mikono yangu ama namna gani? Biblia inasema ndani ya kulala asubuhi na mapema akaamuka, kabla hakuja pambazuka, akaenda kwale kwa tundu la simba. Sikiza, baada ya kumweka ndani, mstari wa 17, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa ile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi haukumpaa. Tunaposema wale waliofunga kwa Biblia, ndani anaingia kwa rekodi.
Alifunga akiombea Danieli. Nimesema maadui wako watapata amani. They will not sleep overnight.
Kuanzia leo watahangaika hadi kama kuna mlango wake wako wamefunga, wawachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kama unanisikia. Sema amen kama unanisikia. Hawatarara, hawatapata amani. Ndani akaja, wakaenda, akaja asubuhi. Sikia vile alisema. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamulilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "He Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "He mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena. Mbele yako e mfalme sikukosa neno." Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sikiza, sikiza, walioweka jiwe hao ndio watatoa hiyo jiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliofunga huo mlango hao ndio watalazimishwa kufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme akaenda asubuhi akakuta Danieli, akamuita Danieli akamwambia, Mungu alituma malaika wakafunga vinywa vya simba. Ninatangaza siku ya leo, malaika wangale wako watafunga vinywa vya maadui wale kila wakati hawatutoi kwa vinywa vyao. Ninatangaza siku ya leo, ninatangaza siku ya leo, malaika anaenda kufunga hivyo vinywa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika ile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika ile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomstaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande kabla hawajafika chini ya tundu, kwa sababu walikuwa na njaa.
Hii ni ishara ya kwamba Danieli alizingirwa na Mungu. Let me tell you, kama sio Mungu ungalikuwa ulikufa kitambo.
Imagine wale walimtupa. Ninasema leo waliokupangia njama igeuke
iwe maangamizi kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wamekuombea maombi mabaya, ninasema hiyo maombi tunairudisha by fire by force. Sema by fire by force. Wale wametuendea kwa waganga na wachawi watakufa siku ya pili, wakienda kuuliza kumeenda namna gani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutakia mabaya, ninasema itakupata siku ya leo. Tunawarudishia, sema tunawarudishia, tunawarudishia. Wale wanatuchimbia mashimo, hatutaanguka, hao ndio wataanguka. Sema wataanguka katika jina la Yesu. Wakaletwa watoto, wakaletwa wake wao, simba wakungojea, waliwashinda nguvu kabla hawajafika chini, lakini hii ndio ilifanya Mungu pekee. Na ninasema siku ya leo kuna sheria, kuna amri imetolewa na shetani na itabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijui walienda kwa waganga wakasema nini. Hebu nimalize hapa ili tuseme. Ndipo mfalme Dario, mstari wa 25, nataka kumaliza ili tuombe. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai audumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usiobadilika. Mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Sheria ambaye haikuwa ibadilike kwa sababu ya Mungu wa Danieli, kwa sababu ya integrity ya Danieli, kwa sababu ya excellence ya Danieli ikabadilika. Dario akatoa sauti akasema, makanisa ifunguliwe Babyloni. Hey, makanisa ifunguliwe Babyloni. Niko na imani siku moja kutakuwa na kanisa Somalia wakiona nguvu za Mungu wetu. Kutakuwa na kanisa nchi ya Somalia wakiona nguvu za Mungu wetu. Ni wewe utafanya Mungu wako aheshimiwe, ni wewe utafanya Mungu wako aonekane kulingana na vile utamtetea. Ninatangaza siku ya leo, ile sheria imewekwa juu ya maisha yako, ile mipaka umekembekewa na shetani, hautapita hapa. Tunaibadilisha leo, tunaibadilisha leo. Ile sheria imewekwa ili tuaibike, inabadilika siku ya leo. Ile sheria imewekwa na shetani, kuna wachawi, kuna dhabihu ilitolewa na maadui wako wakamwaga damu, hiyo tunaifanya ina nguvu tena, maana iliyotolewa na Yesu Kristo pale msalabani iko na nguvu kuliko hiyo. Biblia inasema kifo cha Yesu msalabani jambo kilitimiza. Kuna hati ya mashtaka ilikuwa imeandikwa na shetani, Yesu alifuta. Na mimi ninasema ile hati ya mashtaka imewekwa juu ya maisha yako inafutika leo.